Yaani huna dalili yoyote, huli udongo, huli ndimu, tumbo halivimbi. Labda nikupe siri. Sifa kubwa ya mwanamke katika ndoa ni mtoto. Tumeletwa hapa duniani ili tuzaliane. Kama wewe huzai, hustahili kuwa duniani. Kaa mbali na mwanangu. Kuku tu anataga mayai, sembuse wewe. Yaani upo upo tu kama mwashoki. Nataka mamako mzazi ndio aje kumzalia mtoto mwanangu.
Nilikuwa naomba unitajie hayo maswali.
Okay. Haya maswali. Mbona maswali yenyewe rahisi. Wewe kwenye iPad unaona unaangalia katuni tu. Sunge Google mle ndani. Haya, hili swali la kwanza. Mlima mrefu nchini Tanzania ni? Mlima mrefu nchini Tanzania ni Kilimanjaro. Huko mkoa wa Kilimanjaro. Haya, swali la pili hapa. Kila siku nasikia Dodoma Dodoma. Makao makuu ya nchi ya Tanzania yapo mkoa gani? Yapo Dodoma. Ndio makao makuu ya nchi. Haya, swali la tatu. Si tuko Dar es Salaam hapa? Haya. Mji mkuu wa kibiashara nchini Tanzania ni Dar es Salaam.
Nimemkosea nini mamako? Kivi mimi si unayepanga. Mungu ndo anayepanga. Najua ndio. Mimi sijui sikohoi, sitemitemi mate humu ndani, eh? Sili ndimu, sili wala nini. Lakini Kevi mamako isiwe ndo fimbo ananichapia mimi kuniambia maneno makali kama yale Kevi kweli.
Mke wangu, unaniweka kizani. Tatizo ni nini? Eh? Nifungulie fumbo za jumbe zako na mimi niweze kufahamu.
Kevi mamako anahitaji mimi kwa sababu anataka mtoto. Ndio maana ananitolea maneno makali kama yale. Si ndio? Yaani kusema ukweli mimi naona hapa sio sehemu sahihi kabisa kwangu. Mimi nataka kwenda kwetu.
Sio hivyo. Najua maumivu unayopitia. Najua. Kuna watu wamekaa miaka 20, si mwaka mmoja afu. Eh? Wamekaa miaka 20, Mungu akaja kusikia maombi yao akawajibu. Mama yangu sio kwamba anakuchukia hivyo. Hakuchukii hivyo. Anataka tuwe na watoto apate wajukuu. Mimi naomba tu msamee mama yangu, msamee. Sawa mpenzi wangu.
Habari za saizi?
Salama, nikusaidie nini?
Namuulizia Kelvin. Sijui nimemkuta.
Ametoka, hajarudi bado.
Okay, sawa. Naweza nikapata namba yake ya simu?
Utapata. Ingia tu msubiri ndani.
No, thanks. Sky inapita na haraka.
Nadia, niletee hiyo simu yangu.
Shikamoo aunti. Marhaba, mtoto mzuri. Jambo. Jambo. Samahani aunti. Kelvin unamhitaji?
Mume wangu.
Mume wako?
Kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Karibu sana.
Mama, nafahamu sana uyasemayo. Lakini mama, hata mwaka mmoja haujapita. Ujue na sisi tuna mipango yetu. Sasa tujapanga kuwa na mtoto.
Ulikuwa umepanga kuwa na mtoto mwaka gani? Kwa sababu toka amefika hapa, toka umemuoa ni mwaka mmoja sasa, hajabeba mimba. Unasema na mipango yenu. Mipango hiyo mmepanga lini? Na mnataka mzae lini?
Mama, jaribu kuwa na imani kidogo. Vitu muda ukifika vitakaa sawa. Yajayo yanafurahisha.
Usinitulize. Usinitulize kwa kunipanga kwa maneno yako ya siasa. Kama unaomba kula. Mimi nataka mjukuu. Yajayo siyataki yajayo, nayataka ya sasa. Nipo kwenye ya sasa. Mimi Nadia hanitoshi. Mimi nataka wajukuu.
Shoga yangu, mbona mazito? Pole sana kwa changamoto unayopitia. Na vipi kuhusu mumeo?
Mage, mimi mamangu ananipenda sana. Na ndio mtu pekee anasimama na mimi kwenye kila changamoto ninayopitia. Mage, unajua hili.
Pole sana shoga yangu. Inavyoonyesha wanakufumbia fumbo bila wewe mwenyewe kujijua. Fungua masikio yako na usikie, na macho pia uweze kuona. Mama mkwe wako hakutaki wewe, anamtaka mama Nadia uliyemkuta. Pia ondoa mahusiano ya baba na mtoto. Alafu acha kulialia shoga yangu. Na ukicheka na nyani utavuna mabua.
We paka we. Nani alikwambia unywe chai hapa juu ya meza? Wewe, nani alikwambia unywe chai juu ya meza? Alikutuma unywe chai hapa nani? Unakunywa chai juu ya meza kama nani wewe? Twende. Kaa.
Mama, mbona unaweka mikate chini?
Uitaka nikuweke wapi? Unanipangia mimi pa kuweka, si ndio? Kula hapo.
Hello, Kelvin.
Yes, Najma, welcome.
Thanks.
Any drink, please?
Juice tu. Kelvin, naomba unijibu nilichokuuliza kwenye simu.
Sikiliza Najma, hakuna mahusiano bila mawasiliano. Nilikuwa najaribu kukutumia meseji WhatsApp, haurespondi, nikafikiri umepata mbwana mwingine. Ndio maana nikachukua jukumu la kutafuta mwanamke na kuoa ili sahihi ambaye angeweza kulea mwanangu.
Hapana Kelvin, hainiingia akilini. Just remember mara ya mwisho mimi na wewe tulikubaliana kwamba Nadia ataelewa na bibi yake mpaka mimi nitakapomaliza masomo. Sasa what was so hard for you kunisubiri, eh?
Wewe ni mwanamke mrembo sana.
Na naamini utapata mwanaume sahihi atakayekuja kukuoa. Kwa sasa hivi bora tu tuwe marafiki wa kawaida.
Are you trying to tell me kwamba hunitaki tena? Kelvin, you have no idea.
Asnati, we Asnati, we Asnati, umeidhurumu nafsi,